Answered and said. Kitu ya kwanza nataka ujue mahali tunasoma paliandikwa na pepo. Kitu ya pili nataka ujue mahali tunasoma paliongelewa na pepo. Nini pepo sasa? Ni pepo iliongea hapa. And the evil spirit answered and said. Twende pamoja. And evil spirit. Nani amekamata sauti yako? And the evil spirit
And the evil spirit
answered and said,
answered and said,
Jesus I know.
Jesus I know.
So mapepo yanajua Yesu. Sema yes.
Yes.
Kila mtu asema kwa sauti kubwa, Jesus I know.
Jesus I know.
And Paul I know.
And Paul I know.
But who are you?
But who are you?
Sasa tunauliza kila mtu kwa Bible Sunday, who are you?
Who are you?
Uliza jirani, who are you?
Who are you?
Maana kama ndani yako hakuna Yesu, mapepo hayakujui. Kama ndani yako hakuna nguvu za Mungu, mapepo hayatakutambua. Utakuwa unapata mshahara yote. Unapigiwa simu. Halo, mama yako ameumwa sikio na funda. Ako hapa General Hospital. Damu tila kutubio, imekata sikio yote. Imeanguka. Tuma mshahara yote hapa, hata ukope. Unakuta pesa ile ungenunua TV nayo inaenda kurudisha sikio. Kuna anga lazima uingie, mapepo ya njue. Ukienda nyumbani wachawi wanalala, wanakosa kwenda kazi. Sema amen. Ukienda ushago na itilana wanalala, wanakosa kwenda round mtaa. Unawafuta kazi. Sema amen.
Amen.
Somea kwa Kiswahili.
Matendo ya Mitume 19:15.
Ya
Lakini pepo mbaya aliwajibu,
pepo mbaya ikawajibu, ninamfahamu Yesu.
ninamfahamu Yesu, ninamjua pia Paulo.
Hebu anzia hapo juu, maana watu hawataelewa nini. Hiyo mstari tu ya juu hapo juu.
14.
Ya
Watoto saba wa Skewa,
watoto saba wa Skefa
kuhani mkuu wa Kiyahudi.
walikuwa watoto wa kuhani mkuu, watoto wa pasta.
Yes, walikuwa miongoni mwa wao waliokuwa wanafanya hivyo.
Walikuwa miongoni wa wale walioenda kukemea ile pepo. Endelea.
Lakini pepo mbaya aliwajibu,
Lakini pepo ikawajibu,
ninamfahamu Yesu,
ninamfahamu Yesu, Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani?
ninamjua pia Paulo, lakini nyinyi ni nani?
Endelea.
Kisha yule mtu aliyepagawa aliwarukia
Kisha ule mtu aliye na mapepo akawarukia wote kwa kishindo.
wote kwa kishindo, akawashinda nguvu.
Wangapi ameshinda? Wangapi? Saba. Mtu ngapi?
Moja.
Maana yuko peke yake kana mapepo. Na maana hao ni Yesu ndani ya watu saba, akawashambulia. Endelea.
Na hao watoto akawashinda nguvu.
Akashinda hao watoto wa Skefa nguvu, wanaume saba.
Na hao watoto wote wa Skewa wakakimbia
Na hao watoto wote wakakimbia kutoka ile nyumba wakiwa uchi.
kutoka ile nyumba wakiwa uchi na wamejaa majeraha.
Nguo zimeenda wapi?
Na wamejaa majeraha.
Wametolewa nguo na hii pepo. Kila pepo ya kukutoa nguvu 2024, kila pepo ya kukuweka aibu, kila pepo ya kukunyamazisha, kila pepo ya kukuweka aibu, inua mkono, sema nakataa, nitatafuta Yesu. Nakataa aibu ndogo ndogo, kataa aibu ndogo ndogo. Inua mkono, sema Baba, nipe neema, nitafute Yesu, nitembee na Yesu, mapepo yaone Yesu, mashetani yaone Yesu, wachawi waone Yesu.
Baba, nipe neema.
Ndani yako nguvu za Bwana zidhihirike.
Bwana zionekane ndani mwako. In Jesus name.
Sema amen.
Amen.
Wakatoka wakiwa uchi
Na wamejaa majeraha.
na wamejaa majeraha. Nani ameweka majeraha? Nataka uone hizo vitu. Kitu ya kwanza, pepo ikasema haiwanjui. Kitu ya pili, pepo ikawatoa nguo. Kitu ya tatu, pepo ikawashambulia, ikawaweka majeraha. Kanisa la Yesu Kristo, hivyo ndivyo watu wengi wamewekwa majeraha. Umewekwa majeraha financially. Kila saa unataka kuinuka, pesa yako unakusanya, inapigwa, inatawanyika. Unapata kijana ya kukuoa, inapigwa, harusi inakatishwa. Unakuta kila saa unapanga kujenga, unapigwa, mjengo unasimama. Chochote unapanga, unapigwa, maana yanapoangalia, wachawi wa kwenu wanapoangalia hawaoni Yesu. Naomba leo waanze kuona Yesu.
Amen.
Inua mkono, sema ndani yangu damu ya Yesu, blood of Jesus initetee.
Ndani ya damu ya Yesu. Blood of Jesus. Nitetee.
Sema yes.
I teach now?
Yes.
Kuna kitu nataka ushike. Maandiko inasema chawa zilijua mipaka ya Israeli. Naye hapa tunaona mapepo yanajua mtu wako na Yesu na mtu ana Yesu. Sema amen.
Amen.
Sasa tumeona chura zilipanda mpaka kwa kitanda ya Farao na juu ya Farao. Maandiko inasema chawa ilipanda juu ya Farao, lakini kwa Israeli chawa hata mmoja haikuingia. Maandiko inasema kwa Israeli kulikuwa mwangaza, kwa wana wa Misri kulikuwa na giza. Giza ilijua wa Misri, nuru ilijua wana wa Israeli. Leo natangaza kwa jina la Yesu, giza iliyo kwa anga yako sasa ianze kuondoka.
Yes. Amen.
Inua mkono, sema hiyo giza, hiyo giza ya madeni tunaiyofataa iondoke.
Hiyo giza. Hiyo
Hiyo giza ya magonjwa, hiyo giza ya laana, hiyo giza ya madeni tunaiyofataa. Sema fire, pokea neema.
fire. I receive it in Jesus' name.
Sema amen.
Amen.
So ili mapepo ya kujue lazima utembee na Yesu. Kuna mwanaume mmoja tunaona tu anajulikana, Jesus we know.
Paulo. Paul we know.
Na Paulo alipotembea na Yesu akasema Paulo we know. Sasa mtu wa tatu nataka uwekwe pale, kuzimu iseme Mutiso we know. Siweke jina yako. Sasa unaniangalia nikiweka yangu, unaanza kuniangalia hivi.
Father we know. Amen.
Si ungeweka jina yako? Ulikuwa unataka nikutanje? Wewe njitanje. Usingojee watu wakutanje na mema, jitanje na mema. Wewe unaamuka unasema, kama wewe ni msichana unasema ama princess, ama prince.
Amen.
Kama wewe ni kijana unajitaa kwa Facebook Prince Mutuko, unajiweka jina ambao unajua tu haingiani, lakini unajipea. Prince ni mtu ametoka kwa ufalme. Sema amen. Ulisikia ndege ya Muthanga akijiita kingdom, akasema kuna king lakini yeye ni kingdom. Nikajua mkoleo soma hiki ndio kidhuku. You can't call yourself kingdom. You better be a king but not a kingdom. Hebu inua mkono, sema kwa jina la Yesu, ninatangaza leo kwa neema ya Mungu, kila mahali nitaenda kuna mapepo na uchawi, watambue neema ya Bwana ninaopepa, mafuta unaopepa, neema unaopepa, nguvu za Bwana unaotembea nazo, wacha zidhihirike, wacha mapepo itambue.
Jina la Yesu tangaza leo kwa neema ya Mungu, kila mahali nitaenda, mapepo na uchawi watambue neema beba.
Sema ye.
Yes.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya uyaelewe na uyakamate. Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema ya kwamba Naamani akasikia kupitia kama msichana Israeli, kuna mtu anaweza ondoa hii ugonjwa unabeba, hii ukoma inaweza ondoka, hii ngozi inaweza kaa ya mtoto. Na alipotoka nchi ya Damascus akaelekea Israeli, maandiko inasema yeye alienda kwa mfalme wa Israeli akamwambia, nimekuja uniponye. Maandiko inasema mfalme wa Israeli alirarua mavazi yake akamuuliza, kwani mimi ni Mungu? Nawezaje kuondoa hii ngozi na badilisha aje? Maandiko inasema hizo stories zikaenea zikafikia Elisha. Akamwambia mfalme, mfalme asijisumbue, ambie huyo jamaa akuje. Akuje. Sema amen. Yaani watu waliobeba Mungu, watu ambao hawaogopi ukoma. Ukoma ni ugonjwa uliyehesabika kama ugonjwa umeingia kupitia dhambi na laana. Sema amen. Ndio maana mtu aliposhikwa na ukoma Israeli, kama Miriam, alikuwa anatolewa kwa ngeti akae huko asishikishe mtu mwingine ugonjwa wa ukoma. Na maandiko inasema alipokuja kwa Elisha, Elisha hata hakumwombea ama amwekelee mikono, akatuma mtu mfanyikazi akamwambia, aenda uambie huyu jamaa aende anjichopia mara 7 mwa mto Jordan. Na maandiko inasema Naamani aliposikia awekelewi mikono, aombewi, anatumwa kwa mto Yordani. Akasimama akakasirika, akasema, kwetu nimetoka Damascus, kuna mito Parapana na Abana, mito mizuri kuliko ya Israeli. Sitaoga maji safi kuliko ya Israeli. Wacha nikwambie, inaweza kuwa maji safi lakini haina neema.
Unaweza kuwa na masomo lakini kama una neema, wacha niwaambie, kila Mkenya akiongeza, maana Wakenya, hata Mkenya hata kama hajasoma ni kama mtu wa form 4. Ukienda university sasa unaweka tunaogopa kila mahali. Sema amen. Tunatawala mpaka Amerika. Sema amen. Wakenya si watu wa kuchezewa, ni watu walie, yani ukiongeza neema tu kidogo, you exploit. Sema amen. You do exploit. Sema amen. May the year 2024 do exploit. Fanya zaidi ya nguvu zako, fanikiwa zaidi ya bidii yako, fanikiwa zaidi ya pokea hiyo neema. Sasa neema ndio inawezeshanga mwanadamu kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Ndio maana Isaac anasema sauti ni ya Yakobo, mwili ni wa Esau. Lakini hatujui vile Isaac akisikia hii sauti ni ya Yakobo, mwili ni wa Esau, angesema hapa kuna confusion, keti hapo ungoje kidogo. Na Yakobo angeambiwa ngoja kidogo, Esau angetoka kichekani. Lakini maana Esau ana neema ile Yakobo amebeba. Baba, naomba watu wabebe neema. Pokea neema. Beba neema ambao mapepo wanakutambua. Wachawi wanaamuka hivi wanaenda kuroga. Wanasikia Mutiso amekuja na amelala Riakanau Mwea. Wanasema leo hatutaenda mission, kuna mtu wa Mungu amekuja, wacha arudi Nairobi ndio tukaroke hiyo mboma iko karibu na kwao. Maana akiwa karibu tutakuwa tunaunganisha vitu, anaharibu. Tunapanga, anapangua. Tuna set, anasetua. Hiyo ni hebu inua mkono sema, kile kinaopangwa kimbaya juu ya maisha yangu na kiovataa na kataa, sema fire. Tunaovataa madhabahu za giza zinaotesa mandugu zetu, madhabahu za kumwaga damu, za blood, za korona, tunasiovataa kwa nchi ya Kenya. Tunaachilia damu ya Yesu, tunakataa hakutakuwa na disaster. Watu wa Kenya hawataendelea kuangamia. Tunasimamisha roho ya kifo, tunakataa roho ya kifo, tunaiovataa blood of Jesus against the works of the enemy. Sema amen. Do you know hii kanisa inaweza simamisha kifo na mvua isimame na iache kuua? Angalia ndimba ndio inaongezea, inaendelea kuua. Lakini kile ninaomba Mungu ni baada ya flood tutahesabu tukute no one is missing. No one is, no one will be missing. No one. Inua mkono sema no one will be missing. Tunafunika. Inua mkono sema all members wherever they are, we cover them with the blood of Jesus. Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunaombea nchi ya Kenya, neema iwatetee. Blood of Jesus is against every disaster. Tunaovataa roho ya disaster, tunaiovataa. No more death, no more death, no more death, no more death. In the name of, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Ninjie mbaya sisi tunaimbanga. Akule kuomba tuna omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa, omba sana, omba sana. Lakini saa ile tunaomba ungunu yemetho, ungunu yemetho. Saa ile tunaomba wewe unanikondolea macho hivi. Nasema Baba overturn. Sasa unashindwa huyu mtu anataka anje, si aombe. Tumekuja hapa kuharibu falme za giza. Hebu inua mkono sema tunaharibu falme za giza. Kila maroho inayoteka mateka, maroho inayotaka damu Kenya, tunaiovataa, tunaikataza. Damu haitamwagika tena. Tunakataa no more death. Tunaiovataa. Sema fire in the name of. Tunaombea Wakenya na kuwafunika wote kwa damu ya Yesu.
Wawe chini ya ulinzi wa malaika. Kwa jina la Yesu tumeomba. Simama kwa